Tunaripoti hapa katika kata ya Daraja Mbili kwenye jiji la Arusha ambapo limetokea tukio la kundi la vijana ambao walitaka kumchoma kisu mtendaji wa kata ya Daraja Mbili, huku chanzo kikidaiwa kwamba mtendaji huyo alikuwa akiwazuia vijana hao kutokumbaka binti ambaye alikuwa katika eneo hilo. Sasa tumemtafuta diwani wa kata ya Daraja Mbili Prosper Msofe, tuzungumze naye aweze kutueleza kuhusiana na tukio hilo jinsi ambavyo lilivyokuwa. Mheshimiwa diwani, habari ya leo?
Asante sana. Mimi naitwa Prosper Msofe, ni diwani wa kata Daraja Mbili. Ya kimsingi Daraja Mbili imekuwa ni eneo ambalo lina matukio mengi ya uhalifu, na jambo hili limekuwa likitokea kwa muda mrefu na taarifa ziko kwenye vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Kilichotokea jana ni kwamba kuna binti mmoja ambaye alikuwa anakwenda dukani, alafu akutana na kundi la vijana walikuwa wamesimama mahali fulani. Mmoja wa vijana huyo akamkamata, akamvuta, akamuingiza kwenye uchochoro, akimlazimisha kumburuza kutaka kwenda kumbaka. So binti alipiga kelele za kutosha, na mtendaji alikuwa jirani wakati huo. Mtendaji wangu anafanya sana kazi, alijitahidi mno kupatrol kuangalia ile ulinzi. Lakini vijana wale kijana akakimbia. Kwa wale walivyokimbia, mtendaji alipomfuata yule binti alikuwa ameingia ndani. Wakati anazungumza na binti yule mhalifu akaenda akamobilize vijana wengine kama 15. Wakaja na visu kumvamia mtendaji. Kwa hiyo wakamshika mtendaji, wakamvuta kwenye uchochoro kutaka kumchoma kisu, lakini mama waliokuwepo wakapiga kelele sana pale kusaidia kwa ule kijana akakimbia. Kwa hiyo so far tunakamata baadhi ya vijana ambao walihusika, lakini pia tunaendelea kumtafuta huyo Bolo ambaye kwa kweli ni mwizi maarufu, anafahamika, hata polisi wanamjua, OCCID anamjua, wote wanamfahamu. Lakini imekuwa tatizo kubwa kwa kweli wananchi kuhudumiwa kwa wakati na polisi. Kimsingi iliwahi tena kutokea, kuna mama mmoja wa kata yangu pia aliwahi kupigwa na mume wake. Alivyopigwa na mumewe ikaandikwa kwenye vyombo vya habari vyote, na mkuu wa mkoa alikuja kule pamoja na RPC, alikuja na OCD. Nikawaeleza tatizo la hali ya ukabaji, upigaji, watu kukatwa visu, kuumizwa, na mkuu wa mkoa alitoa maelekezo kwa RPC kwamba pafanyike operation maalum ya kuzuia jambo hili. Lakini kimsingi mpaka leo sijapata support kabisa ya polisi. Hata jana tumehangaika sana kuwapata polisi, mpaka tukampigia mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya ndio akatusaidia kuleta magari. Kwa hiyo ninatoa wito kwa serikali, kwa polisi, kwa IGP pia atusaidie. Mpaka sasa hivi hatuna polisi kata. Polisi kata aliyekuwepo alipigwa na yeye. Vijana hao hao waliwahi kumjeruhi polisi kata. Inspector wa polisi akajeruhiwa na tukatoa taarifa. OCD lilimwambia, RPC lilimwambia, lakini hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa. Sasa wamekuja wamepiga mtendaji wa kwanza anaitwa Ng'ombe, naye alipigwa pia. Sasa hivi wanataka kumuua kabisa mtendaji wa pili ambaye tuko naye, pamoja na walinzi wa pale wanapata tabu sana kupigwa na hao vijana. Na hao tunawajua kwa majina yao na nyumbani kwao wanapoishi, lakini hawakai nyumbani, wanafanya matukio ya kukimbia na kurudi. Na wengine wamewahi kushikwa wakapelekwa polisi, baada ya muda wakaachiliwa pia. Kwa hiyo ni kwamba sio watu wa kujifanya, ni watu wapo mtaani na wanafahamika wote. Wako vijana kama 15 ambao ni wahalifu wakubwa sana sana sana. Kama unaweza kumpiga inspector wa polisi, wewe unategemea wananchi wangu watafanywa nini? Nadhani alikwenda masomoni, so far hayupo, aliondoka, lakini hakuna hatua zilizochukuliwa. Hata yule kijana aliyehusika naye pia alikimbia naye vile vile, na hakuna hatua zilizopelekwa. Na sasa hivi yule kijana yuko masomoni huyo askari, lakini tumeambiwa kwamba tuletewe askari mwingine, askari kata, lakini mpaka leo mwezi wa pili askari kata hajaripoti, hatuna askari wote kutusaidia, na bado ukiomba msaada polisi inakuwa ngumu. Ukienda kituo cha Unga Limited unakuta kituo ni kiko pale, lakini kwa askari wawili, yuko mtu wa counter pamoja na OCS. Kwa hiyo wanasema hatuwezi kwenda kufanya operation kwa sababu hawezi kuacha kituo wenyewe. Kwa hiyo tuna wakati mgumu sana kweli. Mgambo wote walikuwa kwenye vile vituo vya police post wote wameondolewa. Wameambiwa wasiwepo pale, wabaki polisi. Polisi wenyewe ni wachache. Kwa hiyo matukio ni makubwa zaidi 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 na tena mwezi huu nimekuwa mbaya zaidi kuliko miezi yote iliyowahi kutokea. Kundi lililokuwepo walikuwa wamesimama vijana wengi, lakini sasa yule mmoja ndio alitoka kwenda kutaka kumbaka huyu binti akisaidiana na mwenzake. Lakini walipofika kwenye chochoro ndio kelele zikazidi, wakaweza mtendaji akasikia, ndio akaenda ku rescue situation. Kwa hiyo huyo mmoja anaitwa Bolo ndio mbakaji, na si mwanamke wa kwanza kumbaka, amebaka wengi. Amebaka matukio mengi sana na yanakwenda yanaisha kiaina. Kwa hiyo hali sio nzuri kwa kweli. 7 mchana, unajua mbaya zaidi ni hiyo kwamba saa 7 mchana jua linawaka, watu wanapita Jumapili. Watu wako nyumbani wengi, lakini bado anakuwa na gati ya kuweza kumkamata mtu na kutaka kumbaka openly. Inaumiza sana kwa kweli.
Kwa majina naitwa John Joseph, ni afisa mtendaji kata Daraja Mbili. Jana kati ya saa 8 kuelekea saa 7 saa 8 nikiwa ofisini nilipokea simu Kutoka kwa mmoja wa wananchi akidai kuwa, akiripoti kuwa kuna shida imetokea kwenye nyumba hii. Kutoka hapa kwenda pale ofisini kwangu ni mita chache sana. Sasa kilichotokea, kumbe kulikuwa na kijana mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Boro. Kijana huyu alikuwa anataka kumbaka dada mmoja, mtoto wa familia hii. Sasa baada ya kuwa amefika hapa, alilazimisha kumvuta ule dada kumuingiza kwenye uchochoro, lakini zaidi ni hapa ndani kwao. Hapa kuna eneo kuna kama uchochoro hapa ni ndani ya geti hili. Sasa kilichotokea baada ya kuwa amemkamata dada huyu, alipiga kelele. Walipokuja wale kuna ndugu zake na baadhi ya watu kumsaidia, moja kwa moja mimi ndo akanipigia simu. Sasa tulipofika sisi tunapata taarifa, tunapewa ile taarifa imekakaaje, ni kitu gani kimejitokeza. Dakika chache ilisikika pikipiki. Hawa wapambanaji wangu hawa tulikuwa nao hapa. Kwa hiyo walichokifanya wao polisi kata, polisi jamii, wakatoka nje kuangalia pikipiki ina nini. Walipotoka nje ile pikipiki ilikimbia kwa spidi, akawa ameondoka yule mtu. Lakini akatambulika kuwa ni mmoja kati ya wale vijana ambao walikuja kufanya tukio hapa. Basi baada ya hapo kilichofanyika, mimi nikawa nimewasiliana na OCS kuweza kulitolea taarifa jambo hili ili dada huyu akachukue RB na taratibu zingine ziweze kufuata. Sasa muda mchache kipindi mimi natembea natoka hapa ndani ya nyumba hii, hatua chache sana, si chini ya mita 7-6, nikavamiwa na kundi la vijana. Lakini vijana wale walikuwa si chini ya vijana 15 wakiwa na silaha za jadi kwa maana visu na mapanga. Walitaka kunishambulia, kuniua mimi. Lakini kilichotokea baada ya hapo, walinisaidia hawa polisi jamii wangu hawa na wananchi wenye nia njema. Baada ya kunisaidia pale, vijana wale walishuka chini mitaa ya chini. Basi mimi nikawa nimerudi ofisini, na baada ya hapo nikawa nimewasiliana na mkuu wa upelelezi wa wilaya kwa maana ya OCCID. Mapema sana alituma vijana wake, walifika askari, na baada ya kufika na nguvu ikaongezeka, na namshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya baada ya kuwa amepata taarifa kupitia kwa watu tofauti tofauti, akiwemo Mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Daraja Mbili, Mheshimiwa Prosper Msofe. Vyombo viliongezeka, askari waliongezeka wa kutosha, na baada ya hapo tulifanya doria mpaka kufikia saa 6 usiku tayari tulikuwa tumeshakamata miongoni mwa wale vijana tulikuwa tumeshakamata watu 12. Kwa hiyo tunaendelea na operesheni, na hii itafahamika tu kwamba tuna operesheni sasa kwa zaidi ya siku 90.